Anauliza kwamba hadithi imekuja hiyo, waamrisheni watoto wenu swala wanapofikia miaka 7 na wapigeni juu ya hiyo swala wanapofikia miaka 10. Sasa unaye mtoto ambaye ni mumayiz, shafikia miaka 7, 8, lakini ukaona kwamba kuna mchezo yuko nao yule mtoto, namuhimiza katika jambo la kuswali, lakini yeye anakuwa ni anafanya utundu utundu yani. Sasa vipi kitendo cha mara kwanza ushamwambia, mara pili ushamwambia, mara tatu, mara nne, ukaona kwamba mchapue chapue, unaingia katika makosa. Na kati Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba anapofikia miaka 10 ndio umchape. Wazazi wanatakana kwamba wawe ni watu ambao kwamba Allah amewapa elimu ya ziada katika ulezi ya kuhakikisha kwamba mtoto anamkontroli na anamuongoza katika hali ya kuhakikisha kwamba ile swala anaitekeleza. Ukiona kwamba mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, jihesabu wewe ambaye unamuongoza ule mtoto, kuna mapungufu wapi? Simefahamu ambayo uko nayo, kwa nini asinisikilize? Kwa nini asitekeleze hili jambo? Jiangalie, tafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba yule mtoto anatekeleza ile ibada swala na yale ambayo unamuelekeza na kwa ni mwenye kuyafanya bila hata kumchapa. Umefahamu? Baadhi ya maulama wanasema kwa hadithi hii mtu akimchapa mtoto kabla hajafikia miaka 10 anaingia kwenye makosa. Na baadhi ya maulama wanasema ikiwa kwamba kuna haja ya kuitia hivyo, basi atamchapa, lakini kichapo ambacho kwa sio cha kuumiza wala cha kumjeruhi, cha kumtia dosari yule mtoto. Umefahamu? Na wale ambao waliosema kwamba haifai, kwa sababu mtoto ukisema kwamba unamchapa wakati ule unamjenga katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri ya malezi bora kabla kufikia miaka 10. Yaani ukimchapa kabla kufikia miaka 10 unamdumaza mtoto, unamjenga katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga kaidi akifikia miaka 10. Ndio hapo yani mtu aanze kufanya nini? Aanze kumtia adabu, ikiwa yani kwamba amemwelekeza mara kwanza, mara pili, mara tatu, ndo atamtia adabu akiona kwamba anazembea katika ile jambo. Lakini chini hapo ajizuilie mzazi asichape. Asiwe na kawaida ya kuchapa, bali awe na uslubu mwingine. Na baadhi ya wazazi wana hasira sana, mtoto anaanza kumpiga makofi tangu hata mdogo, yani analia ng'aa, basi utamkuta yeye anamchapa kofi, kamnyamazisha mara kwanza hajanyamaza, mara pili hajanyamaza, piga kofi bana, sitaki kukerwa. Sisi tumefahamu. Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa, yani hasira ambazo mtu ulikuwa uko nazo, labda wewe umechoka, labda wewe nini, zidhibiti hasira zako. Dhibiti hasira zako na tafuta mbinu ambazo kwa mbadala za kumlea mtoto wako mpaka ajue kwamba baba siku ikitokezea akinipiga basi kweli nimefanya kosa kubwa kweli kweli, kwa sababu sikumbuki mimi babangu kunyanyua mkono akanipiga mimi. Tumefahamu? Lakini kuna mishajihisho ambayo tofauti tofauti ya kumlea mtoto kwamba ukifanya hivi, ukihifadhi Qur'ani mwanangu utakupa kadha, ukifanya kitu fulani utakupa kadha, na uwe mkweli. Lakini baadhi ya wazazi vile vile katika upande huo wanakuwa ni waongo, wanamwahidi mtoto akisha baadaye kwamba hawatekelezi yani. Sasa pia sio Uislamu. Ukiahidi kitu basi kitekeleze kile. Ukimwahidi mtoto kitu fulani kitekeleze, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Usichukulie kwamba ni mtoto, yani kwamba mdanganya mtoto ukaona kwamba ndio umemdanganya sio mtu mzima. La, utakuja kuulizwa kwa sababu uongo ni uongo tu. Haifai, na Mtume amekataza jambo hilo. Kwa hiyo ukimwahidi mtoto kitekeleze kile, ukaona kwamba kile ambacho alichokifanya akawa kashakitimiza, basi huwa ni mwenye kumtekelezea yule mtoto. Na pita njia nyinginezo tofauti tofauti, basi utamkuta mtoto wako ananyoka katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na wala hutokuwa na haja ya kunyanyua bakora wala kumpiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanasema mtu ambaye atakayempiga mtoto kabla kufikia miaka 10 anaingia katika makosa, na baadhi ya maulama wanasema kwamba ikiwa kuna itia haja hiyo, yani kwamba